Fanya wewe ni mwana wa Mungu. Mbona unaogopa?
Mimi sikuogopi, ila nakushangaa. Umekuja kufanya nini hapa?
Nikuulize wewe. Hazina za kichawi mtu wa Mungu unazitafutia nini?
Oh. Nimezichukua hazina zenu za kichawi ili mshindwe kuwafanyia binadamu vitu vibaya. Na ninajua nikiwaachia mkazichukua, binadamu wasio na hatia watapata shida sana. Na mkiendelea kunifuata fuata, nitazichoma moto kabisa.
Nimekuja kwa jambo moja tu. Ukiendelea tena maji utayaita mma.
Sitishiwi na pepo. Nina Yesu ambaye ameniokoa. Na kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai, simama naye na mfuta kwa jina la Yesu. Jina la Yesu. Nina Yesu ni neno la Mungu. Haya.
Mume wangu, mimba yangu.
Mke wangu, mimba hakuna.
Mume wangu, nilikwambia mamako mchawi katika mimba yangu mchana kweupe.
Umesikia? Subiri hapo hapo, kama sio mimba nitamkata kichwa.
Nyau, mimba ya mchezo. Mambo kwa ushahidi, nenda huko huko kuangalia mtu anavyokata kichwa.
Paka Shume.
Ndio.
Yaani kinachoniuma aka kapanya kanapitaje pitaje kwenye maa yetu bila taarifa?
Wenda ametumwa kuja kutuchunguza akizani ya kwamba tunayo hazina, na pia inawezekana akawa ameweka hata mtego.
Sasa basi kinachotakiwa tumtafute na tumle nyama bila kumpa taarifa mkuu ya aina yoyote na mtu yote asijue.
Ndio. Hakika itabidi tumtafute. Hizi dharau anapitaje kwenye maa yetu kimeusho meusho?
Hilo ni kweli.
Itabidi tumtafute.
Si yule pale.
Karibu kijana wangu.
Asante Sister Mary. Kiukweli mimi hapa nilipo sielewi na shida gani. Yaani sijui na pepo, sijui na majini, hata sielewi. Kwa kuwa nahitaji kubadilika, nimeona tu nije kutubu kila kitu.
Kweli.
Mimi acha nikiri kila kitu sasa.
Kile tu maana ukweli umwacha mtu mbali na dhambi.
Mimi yaani maisha yangu yote nimeelekeza baa. Nashinda baa kila siku. Yaani nimekuwa ni mtu wa kubadilisha badilisha tu wanawake.
Yesu.
Yaani hii hali inanisumbua sana. Leo niko na mwanamke huyu, kesho niko na mwanamke huyu. Kusema kweli hata mimi mwenyewe nashindwa kuelewa. Yaani nahisi kama na pepo fulani hivi ambalo silielewi. Yaani najitahidi sana kubadilika lakini nashindwa. Sister Mary, nimekuja hapa kwa msaada. Hizi changamoto zote napitia, lakini nina mwanamke nyumbani. Mwanamke wangu ni mzuri, lakini nyumbani sikai. Yaani naweza nikakaa baa karibia wiki 2, wiki 3, pengine karibia mwezi mzima sijarudi nyumbani.
Yaani wakati mgumu sana, yaani natamani kubadilika lakini nashindwa. Yaani pale baa wakileta wanawake, mimi kazi yangu tu ni kubadilisha badilisha, kuchukua huyu kuongea naye guest. Kwa ndio tabia yangu hiyo. Yaani natamani kuiacha lakini nashindwa. Kwa hiyo nimeona nije hapa kanisani. Bora niangalie kama hii hali inaweza kunitoka. Mimi nahisi na majini, nahisi na mapepo. Sister Mary, kuja kukiri kila kitu.
Mama! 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 Yaani nakwambiaje? Nataka mimba mke wangu. Yaani unahangaika usiku mzima kuipoteza mpaka unakuja kupiga mchana kweupe hapo. Huyu mama mchawi huyu.
Unamhitaji mamangu mchawi wewe?
Huyu mchawi, si umeelewa?
Mama. Mama.
Sasa sikiliza, akiamka hapa nataka mimba mke wangu, la sivyo namtoa kichwa.
Yaani mama amefanya vibaya alafu unaondoka. Angalia mama yuko kwa chini hapo. Jamani, msaada! Msaada!
Justine, niseme tu kwamba Mungu anakupenda. Mungu anakupenda mno, na Mungu alikuchagua toka kuumbwa misingi ya ulimwengu. Alikuchagua toka tumboni mwa mama yako. Alikuchagua na alijua wewe ni wa kwake. Kwa sababu ni wengi ambao wanafanya hivyo, lakini hawajaguswa kwenda kanisani. Kuna makanisa mengi tu. Kuna wengine wanatumia chumvi, wengine wanatumia maji, wengine wanatumia mafuta. Wala Mungu hajakutuma uende huko, ila Mungu amekutuma uje kwenye madhabahu hii. Mungu ana makusudi na maisha yako. Mimi niseme tu kwamba huyu Mungu aliyekuleta hapa na akakusukuma kusema kweli yote yaliyokuwepo ndani mwako, kwa sababu neno linasema ukweli unamfanya mtu kuwa huru, ukweli unamweka mtu huru. Sasa huyo ni Mungu aliyekuleta wewe hapa, na inavyoonekana kabisa kabisa, hiyo roho inayokusumbua ni pepo la uzinzi, uasherati. Wewe una jini mahaba ambayo ndio inakusumbua, inakufanya kabisa mke wako usimuone wa thamani, usimuone kama ni mwanamke ambaye sahihi Mungu amekupa. Mke wako ni wa thamani, kwa sababu hata kwenye Biblia tukienda kwenye maandiko, Mwanzo sura ya 2 mstari wa 18 inasema, Bwana akasema, si vyema huyu mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Mungu alikupa mke wa kufanana naye, umthamini, umpende. Lakini shetani, pepo la mahaba limekuingia, hauoni tena thamani yake, unamwacha analia, anakuhitaji mume wake uonekane. Lakini huyu Mungu tunayemwabudu mahali hapa, Mungu tunayemwabudu mahali hapa atakufanya uwe mtu mzuri, na uhakikishe kwamba mke wako ni mtu sahihi kwako na wewe ni mtu sahihi kwake, na umekuja mahali sahihi. Haleluya! Kwa hiyo mimi niseme tu Mungu ana makusudi na wewe, tutaomba kwa ajili yako, pepo la uzinzi litaisha, hiyo jini mahaba litatoka leo. Yaani leo utatoka ukiwa mpya. Haleluya! Huyo Mungu wangu ninayemwabudu aliyekuwepo madhabahu hii ni Mungu anayejibu moto. Yuko hapa. Umefika sehemu sahihi sana. Haleluya Justine. Haleluya. Sasa nataka niombe na wewe. Sawa? Ila cha kukushauri kitu kimoja, naomba uvue hiyo cheni ambayo umevaa hapo shingoni. Hebu ivue. Hizi cheni ambazo tunazinunuaga hizi ndio saa zingine mapepo, majini, mashetani wanapitiaga humu. Tunaona ni vitu vya kawaida, lakini upande mwingine vinakuwa sio kawaida.
Sawa? Na ukitoka hapa, kitu kingine cha kukushauri, hizi nywele ukazinyoe ili uwe smart kabisa, uweze kumtumikia Mungu wako. Kijana mzuri kabisa wa kumtumikia Mungu, unasimama madhabahuni, unaimba, unahubiri. Sawa? Hii unapiga hata vyombo. Sawa? Yes, huyu ndio Mungu tunamwabudu. Sasa utasimama, wewe utapiga magoti ili niweze kukuombea. Haleluya. Amen. Simama, piga magoti. Haleluya. Nyosha mikono yako, mkono wako mmoja juu, mkono wako mwingine weka kifuani. Halafu na pia ukishaondoka hapa, hizi nywele zako ukazinyoe, uziweke, yani uwe smart kabisa. Sawa? Amen. Tuombe. Ninasema asante Bwana kwa ajili ya mtumishi wako ambaye umemweka mahali hapa. Mungu wa wote wenye mwili. Bwana, ninakuja mbele zako sasa hivi. Ninamleta kijana wako huyu. Angalia Bwana pepo la uzinzi linavyomsumbua.
Oa, vipi? Mbona unahema hivi? Kuna shida gani? Nyie vipi, mmefuata nini hapa?
Lengo langu tushalijua. Sasa basi, atuambie wewe alifuata nini kwenye himaya yetu?
Mimi nilikuwa kwenye mizunguko yangu. Katika kupita pita ndo nikaona nipite shortcut. Sasa ndo nimepitia katika himaya yenu. Kwani kuna shida hapo?
Kwa nini ukimbie?
Nimekimbia kwa sababu mnanikimbiza, lakini msingenikimbiza, nisingekimbia.
Sasa tayari kashawaambia ukweli kwamba hajakosea. Amepita hapo kwa nia njema. Ondokeni.
Ah, usipelekeshe. Huwezi kututoa hapa kama chochote wewe. Hausa.
Hivi nyinyi ni viumbe wa design gani nyinyi? Na mnaonekana kabisa mjavaa chochote ndani. Mmevaa chochote kweli nyinyi?
Lakini kweli ila haiwahusu.
Changamsheni makali yenu kama mnacheza chura. Jikataeni huko.
Aondokeni hapa. Ondoka! Alafu nawe Kipanya, ngoja nikwambie. Masuala ya kupita pita kwenye njia za watu, hao mapakashumi sio watu wazuri kabisa. Nimekusaidia majanga kibao, alafu leo umeingia kwenye mtego wao. Ipo siku watakunasa wakutwange hapo ujue. Utakoma.
Wewe acha tu ndugu yangu. Lakini umewapa maneno makali mpaka aibu wameona wao.
Kwa kunisifia tu wewe, mbona hujambo? Wewe, mbona cheka kicheko na kimaliza kabisa ukumbuki na kesho? Wewe boya nini wewe?
Unajua nini Kipanya? Wale kwa kuwa wapewa miumbo mikubwa, wao tufanye mambo kama haya. Sasa mimi nina dawa yao. Na unajua nini dawa ya shobo? Dole. Ngoja nikuoneshe.
Inauma. Inauma. Inauma.
Pepo la uasherati, pepo la jini mahaba, nalikataa jini mahaba kwa jina la Yesu. Ninakemea kwa jina la Yesu, ninapiga kwa jina la moto. Katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai, tembea Bwana, tamalaki Mungu, angalia maisha yake yeye na mke wake. Natoa kiu, natoa kiu ya pombe, natoa kiu ya ukahaba, natoa kiu ya zinaa katika jina la Yesu. Muhurumie mtoto wako Bwana, katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Onekana saa hii mfalme, mtoto wako amekuja madhabahuni pako Bwana, angalia mtoto wako anavyokuonekania wewe Bwana, ukapata kumuonekania Bwana. Tembea naye Mungu, mtumikie Bwana wewe katika jina la Yesu, kamlinde, ukamtunze, ukamfunike yeye na maisha yake, yeye na ndoa yake, wakamuone mke wake ni wa thamani katika jina la Yesu. Kiu ya wanawake naifunga kwa damu ya Yesu katika jina la Yesu. Maneno yote waliomtamkia kwamba hatafanikiwa na ndoa yake ataiona ngumu, na yafuta kwa damu ya Yesu, ni katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Onekana Bwana, na mlete mtumishi wako akapate kuwa mzima katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Oh. Justine, Justine.
Mungu akusaidie. Mungu akusaidie kijana. Hebu amka. Simama. Mungu naamini atakuwa amefanya jambo jipya kwenye maisha yako. Hey. Unajisikiaje Justin?
Kusema kweli najisikia ni kama kuna kitu nimekitua yani.
Amen. Amen.
Yaani ni tofauti na nilivyokuja hapa.
Yes, ukija maeneo haya hutatoka kama ulivyoingia.
Yaani najiona mwepesi.
Lazima Mungu afanye kitu kwenye maisha yako. Haleluya. Haleluya. Nataka nikwambie tu kwamba Mungu amekubadilisha. Mungu amekufanya mpya. Yaani ni mahaba, uzinzi haupo tena, sio sehemu ya maisha yako.
Ah, asante Yesu jamani. Leo najisikia mwepesi kabisa yani sio kama nilipokuja.
Eti safi sana. Huyo ndio Mungu tunayemwabudu.
Nashukuru sana. Nashukuru.
Amina. Amina. Sifa na utukufu ni kwako.
Amen.
Haleluya. Amen.
Nashukuru sana.
Haya Justini, mimi nikuruhusu, hii tutaifanyia maombi.
Sawa sawa.
Sawa, tutaifanyia maombi. Baadaye utakuja kuichukua, iache tu sasa hivi hapa kwa ajili ya maombi ya marefu.
Sasa Sister Mary, nashukuru sana.
Sawa? Mungu akubariki sana. Salimie mke wako. Siku nyingine nikija nitaomba hata uje na mke wako naye tumfanyie maombi. Fanyie maombi.
Sawa, nitakuja naye.
Hey, karibu sana.
Nitakuja naye. Na ukisha mtu utamuona hapa.
Amina. Amina.
Nashukuru sana.
Mimi nikuruhusu uende, niendelee na maombi. Haleluya.
Asante Mungu. Nashukuru sana.
Haya, usijali. Mungu akutangulie. Amina. Bwana, nimerudi tena. Yesu nakushukuru. Oh, Bwana, nimerudi tena. Yesu nakushukuru. Lakini sijui ila Bwana ninajua. Oh, haleluya. Hakika Bwana tena mtoto wako amerudi tena Bwana, muonekanie, endelea kumfunika Bwana. Ninakuja mbele zako saa hii Bwana, ninakuja mbele zako Mfalme Bwana, ni wewe Mungu wote wenye mwili, onekana Bwana wetu, simama katika maisha yetu Bwana Mungu wa madhabahu hii, jibu kwa moto Bwana, ukapate kuonekana katika maisha ya ndoa yake, ukapate kuonekana katika ndoa yake, ukapate kuonekana Bwana, ukapate kumsimamia Bwana, ukapate kumuonekania Mungu katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai yake Bwana, ukapate kumuonekania Bwana, maana wewe ni Mungu wote wenye mwili. Maana Mungu ulisema ya kwamba hakuna atakayekukimbilia wewe akaaibika. Ni wewe Bwana unayekwenda kuangalia maisha ya watoto wako, maana Mungu ulisema katika Yeremia 3:3.
Mbona sioni mdudu aina yoyote hadi nimeweza kuingia nyumba ya Mungu? Tunaweza tukatawala kila mahali.
Kwa maana Mungu uko mahali hapa. Asante Bwana Yesu, kwa maana Mungu uko hapa, katika jina la Yesu.
Dada Maria. Hapana. Mariam. Mariam.
Kwa
Boss.